Leo hapa katika eneo hili la Kisakasaka, huku mabondeni chini huku katika maeneo haya ya mikoko, tumekuja kwa ajili ya kuendeleza suala letu zima la Zanzibar ya kijani, na katika kutimiza matakwa ya mradi wetu ambao tumesaidiwa na ndugu zetu wa Bloomberg Philanthropy kutoka Marekani kule, ambayo ilikuwa ni jitihada zilizoasisiwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kupitia usimamizi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, leo tumefika Kisakasaka kwa ajili ya kuja kutimiza miradi yao mitatu ambayo wenyewe wameichagua na wenyewe ndio wamesema kwamba wataweza kuisimamia kwa kiwango cha fedha ambacho tulikuwa tumewapatia. Miradi hiyo ambayo leo tumekuja kuzindua hapa katika eneo la Kisakasaka ni mradi wa kupanda miti kama ambavyo mmeona, tuna mikoko tumepandisha hapa, lakini pia tuna mbegu ile ya mikomafi pia tumepandisha. Lakini pia vijana hawa walikuwa na mradi wao wa kufuga nyuki ili waweze kuzalisha nyuki wale na hatimaye wapate asali ambayo wataweza kuiuza baadaye kwa maslahi yao mapana na kujisaidia wao wenyewe kimaisha. Lakini pia walikuwa na mradi mwingine wa kufuga kaa ambao wamewapata wadogo wadogo, sasa wamewatengenezea maeneo ya kuweza kuishi kaa wale na kuwatunza, hatimaye kuwakuza, na watakapokuwa wakubwa wataweza kuwatoa sasa kwa sababu ya kwenda kuwapeleka katika soko, hatimaye waweze kupata fedha ambazo zitaweza kuwasaidia wenyewe katika maslahi yao ya kila siku. Wito wangu mimi kwa wanafunzi pamoja na watu wote ambao wako hapa ni kwamba waendelee kutunza kijani katika Zanzibar yetu, kwa sababu sasa hivi tunakuwa tuna maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Maendeleo haya yanapelekea tunakata miti, tunaondoa ile miti katika nchi yetu, na hatimaye nchi inaweza kukabiliwa na jangwa. Ili tusije tukafika hapo, hatuna budi tunakata mti lakini tunapandisha miti kwa wingi ili tuweze kuondosha jangwa katika eneo letu, lakini vile vile kulinda kijani chetu ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Tusisahau kwamba Zanzibar ni visiwa, na visiwa bila ya miti uvisiwa wake utakuwa kidogo una mashaka. Tuendelee kutunza miti, tuendelee kupanda miti, lakini vile vile tuanzishe na kuendeleza juhudi za kuifanya Zanzibar yetu iwe safi, hususan katika maeneo haya ya kando kando mwa bahari. Kama tunavyoona kuna uchafu wa aina nyingi katika maeneo haya. Vijana hawa katika majukumu ambayo tumewapa wahakikishe kwamba katika fukwe za bahari humu mnakuwa safi, tunaondosha takataka za aina zote, na hatimaye tunaiweka Zanzibar yetu katika mazingira endelevu na mazingira ambayo wazungu na wageni mbalimbali ambao wanafika hapa watapenda na wataendelea kuitukuza Zanzibar yetu, kwa sababu ni Zanzibar ambayo ya utalii, na utalii ukiachana na mambo mengine ya kihistoria, vile vile usafi ni sehemu kubwa ya kuwavuta watalii katika maslahi ya kuendeleza nchi yetu. Huu mradi ambao unasimamiwa na Bloomberg Philanthropy ni mradi ambao tumeanza msaada wao wa mwanzo ambao wameutoa katika nchi za Afrika, karibu ilikuwa ni nchi 54, zimepata nchi kama sikosei nchi 16, mojawapo ikiwa ni Zanzibar. Lakini katika majiji 300 yaliyofaulu ni majiji 100 ikiwemo jiji la Zanzibar. Sasa huu mradi ambao umeanza na kima kidogo cha fedha kwa sababu ya kuangaliwa jinsi gani tutaweza kusaidiana na vijana na hatimaye wataendelezwa vipi vijana ili kwa kuleta mustakabali mpana wa maisha yao. Vijana hawa wanaweza kutengeneza maisha yao kupitia katika taasisi hii ya kutunza mazingira, kwa sababu mradi huu kama nilivyosema mwanzo umeanza na dola 50,000, lakini mwezi wa Disemba sasa tuko katika hatua ya pili, tunaelekea kwenye kutafuta dola 100,000, na mwezi wa Machi mradi huu huu unaendelea na dola milioni 1.5, na hatimaye mwezi wa June Julai tutakwenda katika milioni 10 kwa sababu ya kuendeleza na kuona kwamba vijana wanaendelea vipi na project hizi au miradi ambayo wameanza nayo. Ni imani yangu wakiendelea kutumia vizuri fursa hii ambayo wameipata, kama vile ambavyo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaelekeza kila siku, wataweza kujiajiri wenyewe na hatimaye itakuwa hawatoishia hapa Zanzibar tu, wataweza kutoka zaidi katika nchi za Afrika na dunia kwa ujumla kwa kazi hii hii ya mazingira na masuala mengine ambayo yatahusiana na mambo haya.
Mimi naitwa Khatibu Alvuai, ni mlezi wa mradi huu wa Youth Climate Action Fund. Kwa kweli leo hatuna kubwa la kusema isipokuwa ni furaha tu. Alhamdulillah, tunashukuru kupatiwa mradi huu, na kwa kweli kuna miradi mingi ya kutekeleza, lakini kwa hatua ya mwanzo tuliona kwamba mradi ambao utakuwa rahisi na ambao utaweza kutoa ile mwelekeo haraka haraka Ni huu wa ufugaji wa nyuki na ufugaji wa kaa, na pia ni kutoa elimu kwa wanajamii kuhusu umuhimu wa hii kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wenu na kwa ushirikiano wenu, lakini pia niweze kuzungumza kama walivyozungumza wenzangu, ambapo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa jitihada zake za kuweza kutusaidia sisi wananchi na zaidi katika kuelekea katika uhifadhi wa haya masuala ya mazingira na mikoko. Lakini pia kwa nafasi hii napenda kualika ama kuambia wanajamii wa Kisakasaka na wengine kwamba mradi ndio tumeanza leo, lakini tunaendelea nao, na miongoni mwa sehemu ya mradi huu ni kutoa elimu ya masuala ya mazingira. Kwa hiyo tunawaalika siku ya Jumamosi inshallah tutakuwa tuna bonanza kubwa ambalo litakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutoa elimu kwa masuala ya mazingira kuanzia saa 2 katika viwanja vyetu vya sikukuu vile vya Kisakasaka. Kwa hiyo tuwepo kwa wingi inshallah. Kuna michezo mbalimbali ya mipira, ya kuvutana kwa kamba, kukuna nazi na mambo mengine mengine inshallah itakuwepo. Changamoto kubwa ni uelewa wa wanajamii kwa kweli, kwa sababu sisi kama wanajumkisa tumeshapata uelewa na kama unavyoona hivi tulipofikia, lakini sasa bado tuna changamoto kubwa katika uelewa wa jamii, na ndio maana tukasema kwamba sehemu ya mradi huu tuelekeze katika kutoa elimu. Tunaenda katika mashule, tunakwenda katika vijiji, katika sehemu tofauti tofauti, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ule uelewa. Jamii itakapoeleweka, manake kila kitu kitakuwa kipo katika mstari wake. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata sasa hivi hususan kijiji kizima ni ule utupaji wa mataka. Kuna watu sasa hivi wamekuwa wakitupa taka katika pembezoni mwa mabarabara, wanapita usiku na magari yao alafu wanatupa mataka mle. Kwa hiyo na hili pia nadhani tutakaa na ofisi ya mstahiki meya, tutaangalia namna gani ambazo tunaweza tukaifanya katika kulipunguza hilo swala. Sasa hivi ndio tushalitangaza, of course, mwanzo ilikuwa ni sisi kwa sisi, lakini pia tumejipanga. Tumejipanga kwamba tutakuwa tunafanya ulinzi na of course tunajua mwenyewe, nadhani kwako umeona hivi, mtu anaweza akawa amekaa sehemu huwezi kujua kama amekaa mtu. Kwa hiyo ulinzi utakuwepo na unaendelea kuwepo inshallah.
Kwa jina naitwa Nasr Amur Saleh, ni mkazi wa Kisakasaka. Mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili na tunaahidi tutahifadhi na tutatunza katika zile kima ambacho cha pesa tulichopewa na tutafanya kwa ufanisi zaidi. Tunashukuru sana kwa kupata mradi huu na pongezi za dhati tunampa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na makamu wa pili na makamu wa rais na makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana kwa mradi huu.
Mimi ni kama mwanafunzi na wasihi wanajamii waitunze mikoko, kwani mikoko ndio inatusaidia mtaani na pia inawasaidia viumbe hai wa baharini.